Na mtazamaji, karibu ikiwa ni siku ya Jumapili, nikitumai kwamba siku yako imekuwa na wingi wa matumaini kama yangu ilivyo. Sitakupa asante kwa kutegea taarifa, nitakupa asante kwa kuangalia taarifa hadi tamati. Lakini kwanza, haya ndio yaliyomo. Watu 7 wafariki na wengine kuachwa na majeraha kufuatia ajali ya barabarani eneo la Miasenyi, kaunti ya Taita Taveta.
Kienda mahali penye wanasema niende, nitaenda wapi? Mimi hii shamba ni ya mababu, babu zetu ndio walituachia.
Wakazi Kakamega washikilia kuwa watawacha wawekezaji kuchimba dhahabu huku shinikizo kupinga mradi zikiendelea. Polisi Embakasi wachunguza mauaji ya kutisha ya binti wa miaka 14 aliyeuawa na mwili kutupwa karibu na kituo cha polisi. Na upinzani Uganda walalamika kulengwa kwenye kampeni za uchaguzi mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo. Naam, karibu mtazamaji, mwenzangu ni Lizo Tieno kwa taarifa hizi kwa ishara. Watu 7 wamefariki na wengine 11 kujeruhiwa mapema leo kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Miasenyi, kaunti ya Taita Taveta. Ajali hiyo ilihusisha trela na gari la abiria kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Manusura 11 waliofikishwa katika hospitali ya Moi mjini Voi wanaendelea kupokea matibabu, huku 7 kati yao wakipelekwa Mombasa kwa matibabu zaidi. Francis Mtalaki na taarifa zaidi.
Ndiyo mabaki ya gari la abiria. Maafisa wa trafiki wakijaribu kuliondoa gari hili kando ya barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Ajali hiyo ya saa 10 asubuhi ya leo ikiripotiwa kutokea wakati gari hilo lililotoka Wote, kaunti ya Makueni, lilipojaribu kupita kwa kasi na kugongana ana kwa ana na trela na kusababisha watu 7 kufariki papo hapo.
Nilikuwa naona sometimes dereva ana overtake. So one way or the other, pia nilikuwa na ile fear, but I could not expect kama kutakuwa hivyo. Later on mimi nikalala. Siwezi kueleza gari ilianguka saa ngapi, ni nini ilifanyika. Nilijipata tu nishaumia, siwezi simama, siwezi kuongea.
Katika hospitali ya Moi mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, manusura wanaendelea kupokea matibabu. Kulingana na serikali ya kaunti na maafisa wa afya, jumla ya abiria 11 walifikishwa hospitalini kwa matibabu, 7 kati yao wakihamishwa hadi Mombasa kwa matibabu zaidi. Wawili wanaendelea kupokea matibabu, akiwemo mtoto mchanga.
Patients are stable currently. Some patients had multiple fractures. We stabilized the fractures and referred them to Mombasa respectively. And then also we have 2 discharges, patients who came in and then we reviewed them and we discharged them immediately, and 1 admission in our male ward. Apart from that, a minor injury for 1 child.
Mamlaka ya uchukuzi NTSA imeanzisha uchunguzi na kutoa taarifa kuwa chama cha ushirika cha Kinatwa kinashirikiana nao kuhusu ajali hiyo na kuwataka madereva kuwa waangalifu hasa msimu huu wa sherehe unapobisha hodi.
Ni ucareless wa madereva. Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, awe ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara.
Drive safe. Unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu, wengine wametoka makazi zao wanaenda leave kupatana na watu wao, na itakuwa mbaya sana kama watu watafika makwetu kwa sababu ya ajali.
Ajali hii inajiri siku chache baada ya mamlaka ya uchukuzi kuandaa kampeni kuhusu usalama barabarani na kutoa onyo kali. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na tukiendelea na taarifa ambayo tumeipa kipaumbele kwa takriban juma moja ni kwamba wakazi wa Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamesisitiza kuwa wataacha majukumu yao ya uchimbaji dhahabu licha ya madai ya kuwepo kwa kampuni ya kimataifa inayolenga kuchimba dhahabu katika maeneo yao. Wakazi hao ambao huenda wakahamishwa kutoka kwenye maeneo yenye madini ya dhahabu wamedai kuwa kuondolewa kwao kutawaingiza katika hali ya uchochole. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Kila uchao wakazi hao wamekuwa wakifanya kazi katika migodi ya Ikolomani kwa zamu.
Wakitumia vifaa vya kawaida kuchimba ardhi na kutafuta madini ya dhahabu. Ni kazi ya sulubu ambayo inawahitaji vijana, kina mama na wazee, wote wanajumuika hapo.
Asubuhi asubuhi mi huamka mapema around 4 kutafuta riziki, na hii ndio kazi yetu hii. Hii ikienda hakuna penye tutakula.
Hii kazi nilikuwa sina nyumba, hii kazi imenifanya nimepata nyumba. Nilikuwa watoto wangu hawana mahali pa kulala, walikuwa nalala kwa majirani. Hii kazi imeniwezesha nimewajengea nyumba. Halafu sisi wenyewe kipato yetu ya kila siku hatuwezi lala njaa kama hapo mwanzo.
Licha ya kijasho kinachowatoka hapa kila siku, wanaondoka tu na gramu chache za dhahabu. Hili ndilo limewaweka katika shughuli hii kila siku, sawia na ilivyokuwa kwa mababu zao.
Mimi niko na watoto watatu na nategemea hii kazi kuwasomesha na kuwakulisha, pia bibi ananitegemea.
Hii shamba ni ya mababu, babu zetu ndio walituachia. Ile gold yenye iko chini pale ndio tunakula kidogo kidogo. Hiyo iko kama storage yetu ya hapa Ikolomani, tunakula kidogo kidogo.
Hatuna makazi, tumekomboa nyumba. Hii kazi ndio inatusaidia kwa ajili ya kulipa hata nyumba, tunategemewa na watoto, kila kitu. Hata hii kazi imefanya uhalifu hauko mwingi.
Kwa siku tunaweza uza hata 1,000, 5,000, hata mwingine anaweza ngue milioni 1. Na sasa vile wanataka tutoke tuende Shakahola, tutapata wapi hiyo pesa?
Lakini kwa sasa kuna tishio. Mpango wa kuchimba dhahabu kwa kiwango kikubwa katika ardhi yao umeanza kutekelezwa. Dhahabu iliyo hapa inakisiwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 680, lakini hawataki mpango huu kwa sababu utawalazimisha kuhama makazi yao na kutoka kwenye shughuli inayowapa riziki.
What is the fate of our artisanal miners? I have said these people have employed thousands of people. These guys are investors in this area. They have their right. Waambiwe sisi tunaenda hivi.
Pingamizi yao dhidi ya mpango wa serikali tayari umesababisha maafa, lakini wakazi hawa wameapa kutoondoka hadi wahusishwe kikamilifu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Nayo nipe nikupe kuhusu mpango wa kuuzwa kwa hisa za kampuni ya Safaricom kwa Vodafone Kenya inaendelea kuchacha, huku upinzani sasa ukitishia kusimamisha mchakato huo kupitia mahakama. Upinzani unadai kwamba Wakenya hawajahusishwa katika mpango huo wa serikali kuuza asilimia 15 ya hisa milioni 6 za Safaricom, wakisema malipo yake ni ya chini mno, kama Melita Oletenges anavyotuarifu.
Mpango wa serikali kuuza asilimia 15 ya hisa za kampuni ya Safaricom kwa kampuni ya Vodafone Kenya kwa shilingi bilioni 244.5 ili kuanzisha hazina ya kitaifa ya miundombinu na ile ya utajiri wa kitaifa umezua tumbo joto. Viongozi wa upinzani wakidai kwamba ni karata ambayo haieleweki na ni ya kujinufaisha kwa wakuu serikalini.
Sasa share moja imeuzwa 34 shillings, whereas the real value is 70 to 80 shillings. So the country is losing about 250 billion.
Viongozi hao waliokuwa wakizungumza katika kanisa la Dominion City huko Kasarani wamedai kwamba watawasilisha kesi kotini kupinga kuuzwa kwa hisa hizo za Safaricom kwa misingi ya kwamba Wakenya hawajahusishwa katika uamuzi huo wa serikali.
And we know that as they try to sell this parastatal without public participation, which is a constitutional requirement, it is simply because somebody somewhere wants a cut.
It's like you have a cow that is high yielder in your home. Hiyo ng'ombe ndio inatoa maziwa, watoto wanakunywa, wewe unakunywa, ingine unauza. Sasa wewe unauza hiyo ng'ombe na una ingine, ati ununue chakula ya siku hiyo.
Kwenye ulingo wa siasa, viongozi hao wamesema kwamba mikakati yao ni kuwashirikisha wote wenye msimamo na maono ya kukomboa nchi.
Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi, na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi.
Kadhalika wamekashifu ujenzi wa barabara ya Rironi Mau Summit wakidai kwamba kandarasi hiyo imeongeza bei ya ujenzi wa barabara hiyo. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na maafisa wa upelelezi eneo la Embakasi wanachunguza kisa cha mauaji ya msichana wa kati ya miaka 10 hadi 13 aliyeuawa na mwili wake kutupwa kilomita 1 kutoka kituo cha polisi cha Embakasi. Msichana huyo alipatikana akiwa uchi huku nguo zake zikiwa kando ya mwili wake. Na taarifa tunazopata kwa hivi sasa ni kwamba familia hiyo imefika katika makafani ya City, imeutambua mwili. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Katika mtaa wa KAA Embakasi, maafisa wa upelelezi walirejea katika eneo ambako mwili wa msichana mwenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 13 ulipatikana Jumamosi mwendo wa saa 5 asubuhi. Mwili huo ulipatikana ukiwa umefungwa mikono na shingo, huku marehemu akiwa na majeraha mabaya usoni yaliyosababisha kuvuja damu. Polisi walipata ripoti kuhusiana na kisa hicho kilichofanyika kilomita 1 kutoka kituo chao na kufika kabla ya kuchukua mwili. Uchunguzi wa hivi punde ukionyesha msichana huyo alinajisiwa kabla ya kuteswa na kuuawa. Kando ya mwili wake, maafisa wa upelelezi walipata nguo hizi zinazoaminika huenda ndizo alikuwa amevalia kabla ya kuuawa. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hiki ambacho kimezua hofu miongoni mwa wakaazi. Uchunguzi umeelekezwa kwa kutafuta mienendo ya magari eneo hilo, kutafuta picha za CCTV katika barabara na nyumba zilizoko karibu na eneo la tukio, pamoja na kuwatafuta wazazi wa mtoto huyu kujua namna alivyoondoka nyumbani. Ni kisa kinachoibua hisia kuhusiana na visa vya mauaji ya wanawake ambayo serikali tayari imesema ni vya kutisha. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa kama nilivyokufahamisha ni kwamba familia hiyo imefika katika makafani ya City, imeutambua mwili wa binti yao na mengi ambayo atakuwa yanajiri tutakuwa tunakuangazia katika taarifa zetu za baadaye. Kwa sasa niruhusu nichukue mapumziko mafupi. Naam, karibu tena mtazamaji. Viongozi wa Kenya Kwanza wanataka kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuandikisha taarifa na DCI kuhusu matamshi yake kwa mkuu wa majeshi marehemu Francis Ogolla aliuawa. Viongozi wao wanasema ni sharti Kalonzo achunguzwe ili athibitishe matamshi yake na iwapo yamechochewa kisiasa. Hayo yanajiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiongoza viongozi wengine wa Kenya Kwanza kumpigia debe Rais William Ruto, kama anavyoripoti Crispin Otieno.
Siku moja baada ya kiongozi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kutoa matamshi kuhusu kifo cha aliyekuwa mkuu wa jeshi Francis Ogolla mwaka 2024.
Wasee kina mama.
Viongozi wa Kenya Kwanza sasa wanataka Kalonzo kufika katika makao makuu ya ujasusi kuandikisha taarifa na idara hiyo, wakisema madai yake kuwa Ogolla aliuawa yamechochewa kisiasa na yanahitaji kuchunguzwa.
Same case na Kalonzo. Na nilikuwa nasikia Kalonzo sasa ati anapiga makelele, oh, sijui nani aliua huyu nani anaitwa nani huyu? Ogolla. If you do not have that information, wewe mwenyewe utachunguzwa ijulikane kwamba ni nani aliua Ogolla. Hiyo maneno ya kutuongelesha maneno mingi na kusema ati oh, huyu aliuawa, huyu alifanywa nini, vitu zingine utuletee evidence.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nimesikia wewe ukisema sijui ilifanyikaje, sijui CDF. I want to challenge you. If you are truly a very honest man, you should not have served as a deputy president, as a vice president of Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kwa sababu nyinyi mnajua hiyo kura hamkushinda, ndio maana mlienda mkaapishwa usiku.
Wabunge hao waliokongamana eneo la Kikui, Baringo Kaskazini, kwa mchango wa kanisa wanataka Wakenya kujiadhari na viongozi wachochezi.
Kumbuka kwamba imekataliwa.
Huko Kaptagat, Elgeyo Marakwet, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na mwenzake wa Kawi Opiyo Wandayi waliongoza kikosi cha mawaziri katika hafla ya michezo ya kuleta jamii pamoja zinazoishi Marakwet. Mawaziri hao wakitumia fursa hiyo kumpigia debe kiongozi wa taifa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mi najua kuna challenges mingi ya vijana, lakini where we are going with housing, where we are going with investment on mambo ya investment na mambo ya infrastructure na mambo ya manufacturing itasaidia kuokoa vijana wetu.
Kata kauli tayari.
Nyinyi wananchi wa Elgeyo Marakwet, wananchi wa Keiyo South, mkumbuke ya kwamba sisi wananchi wa kule ng'ambo tuko na deni yenu ya kisiasa.
Wewe Riggy G, ulikuwa unafikiria umeweka kura ya mlima kwa mfuko yako. Watu ya Mbeere North waliongea juu ya watu wote wa mlima ya kwamba kura ya watu ya mlima iko katika mfuko wa William Samoei Ruto.
Katika hafla hizo mbili walitoa wito wa umoja kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Alafu kuna wengine wakiona mtu mwenye ako na ukakamavu na anajisimamia, hadi sasa wanaanza kutishika, wanataka kupangia kutoa huyo.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Nzuri, si ndio? Naam, tuangazie masuala yanafungamana na afya. Ni kwamba waziri wa afya Aden Duale amepuuza madai ya kuwa maelezo ya kibinafsi ya matibabu ya Wakenya yanatumwa kwa serikali ya Marekani chini ya mkataba mpya wa afya uliotiwa sahihi wiki jana. Waziri Duale akisema kuwa maelezo yatakayotumiwa yanahusisha takwimu ya matokeo ya vipimo vya maradhi, rasilimali zitakazotumika katika maabara na vinginevyo, na wala sio maelezo ya watu binafsi. Duale aidha akisema mkataba huo unawiana na sheria za humu nchini haswa katika masuala ya usalama wa data na sheria za afya mwaka wa 2017. Chini ya mkataba huo, Kenya itapokea jumla ya shilingi bilioni 208 kwa miaka mitano ijayo kufadhili sekta ya afya. Naam, tukielekea kwa majirani zetu Uganda, ni kwamba kampeni za urais nchini humo zimeshika kasi huku Rais Yoweri Museveni na mgombea wa upinzani Robert Kyagulanyi wakifanya kampeni maeneo mbalimbali ya taifa hilo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Januari. Ni mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi huo, upinzani umeendelea kulengwa na serikali wakilalamikia kulengwa hasa kwa wandani wa karibu wa mwanasiasa huyo wa upinzani. Mashirika ya kutetea haki Uganda yameendelea kutoridhishwa kwao na kuendelea kuandamwa kwa upinzani wakitaka kila mgombea kupewa haki kwenye uchaguzi huo wa Januari 15.
It's okay. We have not done anything wrong. We have not done anything wrong. Tetulina musango gwe tukoze. Naye laba amagye bwe gali mu kweyisa. Laba police kyeri mukola. Look what the police is doing. They are beating us for campaigning in a place that the Electoral Commission knows we're supposed to be campaigning. The Electoral Commission knows we're supposed to be campaigning here. Look at what they are doing to us. Look at what the police and the military are doing to us for no crime whatsoever. But we shall overcome. We shall overcome. We shall be free. Uganda will be free because Uganda is our country.
Naam, karibu tena. Na Kenya inaendelea kupoteza maelfu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kupitia vifo ambavyo madaktari wanasema vinaweza kuzuilika, kukosekana kwa vifaa, nafasi finyu na mifumo duni ya rufaa katika hospitali nyingi za umma kunawafanya watoto njiti kuaga dunia. Huduma maarufu ya kina mama kuwahudumia watoto wa aina hii inaokoa maisha ya watoto hao, lakini hospitali nyingi humu nchini hazina nafasi ambazo kina mama hao wanaweza kusaidika. Emily Chebet na taarifa zaidi.
Ndani ya hospitali ya Mama Margaret Uhuru hapa Kariobangi, Nairobi, watoto wachanga wenye uzito usiofika kilo 1 wanakabiliwa na changamoto ambayo miili yao haikuwa tayari kukabiliana nayo. Lakini vita hivi vinakuwa vigumu zaidi, sio kwa sababu ya hali yao, bali kutokana na mapungufu katika mfumo wa afya. Kwa Jacqueline Achieng Otieno, ujauzito wake wa tatu uliisha mapema ndani ya wiki 32 pekee.
Nililala tu, kuamka asubuhi, nikaamka nikashuka kwa kitanda. Kushuka kwa kitanda, kusongesha mguu chini, maji ikatoka once, ikajaa. Sasa ndio nikaita mume wangu nikamuuliza, hey, na hii kama ni mkojo hii si kawaida.
Jacqueline hakujua kwamba alikuwa na ujauzito wa watoto pacha. Wiki mbili tu baada ya kutafuta huduma ya kwanza, Jacqueline alijifungua, lakini kwa bahati mbaya alipoteza mmoja wa pacha wake.
Immaculate Akinyi alijifungua watoto wake wa kwanza pacha njiti wiki 26 ya ujauzito, mmoja akiwa na gramu 800, mwenzake gramu 900. Pia alimpoteza mmoja wa watoto hao. Mtoto njiti ni yule anayezaliwa kabla ya wiki 37 za ujauzito kukamilika.
Mimi hata nilishtuka. All my life sijaenda nursery. Mimi nasema tu nursery, nursery. Kufika pale condition ya mtoto hata ungetamani kuona mtoto. Mtoto mwenyewe ni mdogo, vitu amewekewa pia zinakushtua.
The maximum is 16 or 18 babies at one go, because again we don't have enough capacity to handle more than that. Cots, we have very few. We have only 7 cots. We have 7 incubators. We have 2 resuscitators.
Watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ndiyo chanzo kikuu cha vifo vya watoto wachanga nchini Kenya. Vituo vya afya katika kaunti ndogo za Makadara na Kamukunji vimepata usaidizi wa kuimarisha huduma ya Kangaroo Mother Care, lakini hospitali nyingi bado hazina nafasi ya kutosha kwa kina mama wanaotegemea huduma hii muhimu.
As we take here, up to 1800 and above grams is when we discharge home. We expect this mother, for the duration she's here, she has gained the experience which she will apply at home.
All the public health facilities in these two sub-counties didn't have any KMC units. And that meant that once a child is born, a preterm is born, or a low birth weight babies, they were forced now, the nurses and the healthcare providers were forced now to refer these babies to a different sub-county or a different hospital.
Serikali za kaunti na ile ya kitaifa zimetakiwa kuzingatia vifaa vinavyohitajika na nafasi maalum ya kina mama kutekeleza huduma ya kangaroo.
I've only been able to train 200 CHPs, 100 from Makadara and 100 from Kamukunji. And those two sub-counties have more than 500 CHPs from each sub-county.
Kwa mujibu wa wahudumu wa afya, vifo vya watoto chini ya miaka 5 vinapaswa kuzingatiwa zaidi. Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya kuangazia changamoto za watoto njiti, tunakamilisha taarifa zetu kwa sasa, ikiwa na mwenzangu hapa Liz Otieno ambaye amenisaidia kwa taarifa hizi kwa ishara, na kwa mashabiki wa Ingwe, kongole wa kuweza kuwafunga Kogalo.